Kuna watu huwa wanazuia majibu yetu, yanakuwa yametoka, lakini kuna wakuu wa anga ambao wanazuia baraka zako. Utabaki utasema namsubiri Mungu, iko siku atanifanyia. Kumbe Mungu naye anakusubiri wewe umtafute kwa moyo wako wote, umtafute kwa bidii. Kwa hiyo Daniel alipoanza kuomba zile siku 21, ndipo Gabriel akashuka kumweleza ukweli. Na ule ukweli alioambiwa Daniel unatuhusu hata sisi leo. Bwana asifiwe. Maana Mungu aliyoyafunua ni ya kwetu, ya kwamba tangu ulipotia ufahamu na kuanza kumuomba Mungu juu ya kwamba kwa nini tuendelee kuteseka wakati muda umekwisha. Tangu ulipopata ule ufahamu, Mungu aliachilia majibu, lakini kinachozuia kuna mkuu wa anga. Kadri ulipoendelea kuomba, mimi Gabriel nilikuwa nimeleta majibu, lakini kuna mahali nilikwama. Ulipoendelea kuomba kwa moyo wako wote, ndipo akaja Mikaeli kunisaidia. Nimemwacha napigana na huyo jamaa, nimeshuka kukupa habari, alafu na mimi ninarudi tena. Pale alikuwa anaelezea mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho. Sio story, ni vitu ambavyo vinaendelea mpaka leo. Kila mahali kuna anga katika ulimwengu wa roho. Sijui umezaliwa wapi. Inawezekana kwenye hilo kabila lako kuna anga linazuia. Iko mizimu imekamata kwamba hii huku kwenu hakuna kuolewa, huku kwenu hakuna kufanikiwa, huku kwenu mnatakiwa muishie hapa. Hilo ni anga limeshaziba ukuta. Kwa hiyo wewe unapoingia kwa Mungu wako ni vizuri sana kujua wakati ulio nao ni upi. Bwana asifiwe. Na kumtafuta Mungu ndio kitu cha muhimu sana. Ukisoma Waefeso mlango wa 5 utasikia anasema mjue ni nini mapenzi ya Mungu ni nini. Ukomboeni wakati, maana hizi ni nyakati za uovu, ni nyakati ambazo ni za hatari sana. Ni wakati wa kukomboa wakati tulio nao. Bwana asifiwe. Alafu tukaangalia tunahitaji kuvaa silaha ili kuondoa hivyo vizuizi vya mafanikio yetu. Adui tunayepambana naye yupo katika ulimwengu wa roho, sio kwenye damu na nyama. Au huku kwenye damu na nyama tusichukiane. Vita kamili ipo katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Tukaona huko kwenye ulimwengu wa roho jinsi ambavyo vita ipo, sawa sawa na Efeso 6:10 mpaka 18. Inahitajika tuvae silaha za Mungu. Lakini hivyo vita vya kiroho tukaambiwa si vya damu na nyama. Sio binadamu mwenzako unayepigana naye, ni wafalme, pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka. Hao ndio tunaopambana nao usiku na mchana. Unaweza ukasema ndugu yangu ananichukia, huyu ndiye ananifanyia hivi vyote. Sio huyo. Katika ulimwengu wa roho kuna vita kali inaendelea na inashindana na hicho ambacho Mungu amekupa. Hayo mambo tuliyaona jana. Bwana asifiwe. Lakini leo neno ambalo Bwana amenipa ni umuhimu wa kupata ufunuo juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna umuhimu mkubwa sana ili hivyo vizuizi vilivyoko mbele yako vinavyokuzuia kwenda kwenye mafanikio yako, ni lazima uwe na ufunuo. Na ufunuo tunaupataje? Ni kwa kumuita Bwana. Ukisoma katika Yeremia 33 mstari wa 3, anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Katika vizuizi, katika maisha unayoyaishi kuna vizuizi vingi ambavyo viko mbele yako. 33:3 anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Mstari wa 4 anasema maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za nyumba za mji huu na katika habari za nyumba za wafalme wa Yuda zilizobomolewa ili kuyapinga maboma na upanga. Anaelezea kwamba katika habari zako unatakiwa umuite Mungu. Umuite Mungu, kuna mambo anayo yanayosababisha upite kwenye hali unayopitia. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuwa na ufunuo katika maisha yako ya kila siku, kupata ufunuo maalum ambao utakusaidia kujua namna ya kuomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 6. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka 17. Haleluya. Hapa nitakuonyesha kidogo tu juu ya umuhimu wa ufunuo katika maisha ya Mkristo ili kuondoa vikwazo vya mafanikio yake. Wengi wamekata tamaa, wengi wamekosa mwelekeo kwa sababu ya vitisho vya shetani. Na ukitaka kuyafuatilia haya masomo vizuri, vipindi vyote viko kwenye YouTube, Shalom Fire Online TV. Na wakati mwingine tunakuwa live moja kwa moja. Kwa hiyo ukiandika Shalom Fire Online TV utapata masomo yote kama tukiwa hapa hapa. Bwana asifiwe. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 15 mpaka 17. Wafalme wa Pili 6:15 mpaka 17. Neno linasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani kanisa lijue hii siri. Natamani kanisa lifunguliwe macho. Lakini wengi wamekaa katika hali ya kutokujua. Ndio sababu watu wanaibiwa kirahisi. Ndio sababu watu wanachukuliwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 42 mstari wa 18. Isaya 42 mstari wa 18. Tutaishia hapo. Isaya 42 mstari wa 18. Anasema hivi, Isaya 42:18. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani, naam kipofu kama mtumishi wa Bwana? Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hasikii. Anaendelea, Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Bwana asifiwe. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Natamani twende mbele za Bwana tumwombe Mungu atufungue macho.
Kuna vitu unaviona ndivyo sivyo. Kuna vitu unaviona lakini katika ulimwengu wa roho adui amekamata mambo yako. Adui amekushikilia kwa namna moja ama nyingine. Umehangaika hospitalini na huo ugonjwa, lakini kumbe liko pepo, kazi yake ni kukufilisi tu uchumi wako. Umepambana na hiyo elimu ya watoto wako, lakini kumbe iko mizimu imeshikilia neema yako. Nasema twende mbele za Bwana, tufungue, tuombe Mungu afungue macho yako. Eliya alimwambia Mungu, mfungue tu macho huyo. Haoni kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Ndio maana anakaa katika hali hii aliyonayo. Ndio maana yuko katika hali ya hofu na kukata tamaa, kwa sababu hajajua nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Natamani kila mmoja Mungu ampe macho ya rohoni. Natamani kila mmoja Mungu ampe macho ya rohoni. Natamani kila mmoja Mungu ampe macho ya rohoni. Macho ya rohoni ni kitu cha thamani kubwa sana. Macho ya rohoni yatakufikisha popote unapotaka kufika. Macho ya rohoni ni ya muhimu sana kuliko hata macho ya mwilini. Nasema ndugu yangu Steve anafanya mambo makubwa sana, lakini kuna watu wana macho ya mwilini wameshindwa hata kuimba kawimbo kamoja. Kila siku anasema tu mimi nina karama ya uimbaji, lakini hajaweza hata kurekodi moja. Mwenzetu hapa ana macho ya rohoni, anakiona kitu na kinafanyika. Hebu mlilie Mungu asubuhi ya leo akupe macho ya rohoni. Macho ya rohoni yatakufikisha kule ambako Mungu alikusudia uende. Kuna mahali Mungu alitaka ufike ukiwa hapa duniani. Kuna hatima yako ya thamani kubwa sana. Usisubiri mpaka mbinguni waanze kukuambia wewe ulitakiwa uwe mtu fulani, wewe ulitakiwa uwe mtu fulani. Utakuwa umepoteza muda. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, fungua macho yangu, nataka macho yangu yaone, nataka macho yangu yaone, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rima kapaka ramanta, chochote kilichoshikilia macho yangu ya rohoni, chochote kinachonizuia nisione baraka zangu, chochote kinachonizuia kupitia macho ramakapoko sekita. Wengine waliwekewa macho kwenye macho yao, walichukuliwa macho yao. Kuna watu wanayatumia macho yako mahali, kuna watu wanatumia karama zako na vipawa vyako. Twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Siku zote wewe umeona maiti tu, umeona majeneza tu, umeona kukata tamaa, umeona roho za mauti tu. Leo ona mambo ambayo Mungu amekukirimia, ona majeshi yaliyokuzunguka. Walio upande wetu ni wengi. Nasema baraka ni nyingi upande wetu, fedha, dhahabu ni mali ya Baba yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, navunja kila kuta zinazozuia usione hatima yako. Riba kasanda ramando robo sita rapa maka poko sokota rimazendere mendo odonomokolibo santa tana makala mando robo sakata. Kila nguvu inayozuia usione vile Mungu alivyokukirimia. Kila ukiamka wewe unaona tu jinsi unavyoonewa, jinsi unavyoteswa. Angalia upande mwingine, kuna malaika wako pamoja na wewe. Kuna malaika wanasubiri utamke kitu ili wafanye. Kuna malaika ropoko sakata na mando romokotonomosa limondoroboko poko sekete. Mungu, fungua macho nione hiyo biashara yangu. Mungu, fungua macho nione hiyo kazi ambayo Bwana unataka nifanye. Fungua macho nione huduma ambayo umeiweka ndani yangu kabla hata sijazaliwa. Ulinijua tangu tumboni mwa mama yangu. Kuna mambo uliniwekea hapa duniani. Hukuniweka duniani niteseke, hukuniweka duniani nionewe, hukuniweka duniani ninyanyasike. Repekenikapata. Adui anajua hilo tumbo lako lina thamani kiasi gani. Adui anajua umebeba nini kwenye hilo tumbo. Adui anajua thamani ya watoto wako. Ndio maana anawapiga vita kila kona. Nasema nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kuzuia hilo kusudi la shetani linalozuia neema yako, linalozuia neema ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Romokopoko sakatatatatatatana Rimo ndorowoko poko sekita. Asante Baba, umefungua macho ya watoto wako. Nasema wengine wataona maono, wengine wataonyeshwa ndoto. Nasema Mungu ana namna nyingi za kuongea na wewe, kuna namna nyingi. Rimo kopoko sekita ramando robo satana mando ropromoko sekila manda donomoko poko sekitata. Mwingine utapelekwa kusoma andiko fulani, ujue ni Mungu anasema na wewe. Mwingine utaota ndoto uko kwenye mazingira fulani, nakwambia Mungu anakuonyesha uombee kitu gani. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, ambayo yamekuwa sababu ya mapito unayoyapitia, ambayo yamekuwa sababu ya kukwama hapo ulipokwama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu afungue macho yako sasa, uone jinsi alivyokukirimia, jinsi alivyokujalia. Kanisa zima liwe na macho, lione nini kinatakiwa kifanyike hapa kanisani, nini kinatakiwa kifanyike ndani ya nyumba ya Mungu. Watu hawaoni kile Mungu alichowaitia, wamebaki kukurupuka kufuata huku na kule. Nasema ona sasa, ona sasa, Mungu alikuitia kwenye hili kanisa kwa kusudi gani? Mungu amekuweka hapa, hukujileta wewe. Mungu alikuweka kwa kusudi fulani. Rimo kotonomonda repemezito nomo kolobo shanta rimo sanda na mando na basakata. Asante Bwana, asante Elishadai, umetutembelea asubuhi ya leo. Watoto wako waone tena sawa sawa katika jina lako Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Wastahili wewe Bwana, haleluya, wastahili wewe Bwana, haleluya, wastahili wewe Bwana, haleluya, upokee utukufu. Mungu mweza yote, stahili wewe Bwana, haleluya, stahili wewe Bwana, haleluya, stahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Jehova Shama, stahili wewe Bwana, haleluya, stahili wewe Bwana, haleluya, stahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa ajili ya ibada hii. Tuko mpaka jioni saa 12. Bwana asifiwe. Tunashinda hapa hapa. Kwa hiyo kama unataka kubaki, baki, na mchana chakula tutakula hapa.